Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Leopold Sebastian, nimetokea Bukoba, mkoa wa Kagera.
Leopold aliyetokea Bukoba, Kagera. Karibu Leopold.
Nimefika hapa madhabahuni nikiwa na ugonjwa wa kutomeza chochote. Nikimeza chakula kinashindwa kupita kifuani, hata maji wala chai.
Ulikuwa huwezi kumeza chochote,
Nilikuwa simezi chochote kile.
iwe maji iwe chakula.
Sawa.
Ehe.
Nimezunguka mahospitali mengi, nafuu haikupatikana. Mpaka mahospitali ya jirani ya nchi yetu Uganda nimezunguka ikashindikana.
Mpaka hospitali Uganda ulienda.
Nilienda nafuu sikupata. Mwezi wa pili mwanzoni, Mungu majaliwa, nilikuwa nimefika huko kwa ajili ya kusalimiana na ndugu zangu. Akaniambia twende wote, kuna kanisa la madhabahu ya uzima na amani, twende ukaonane na baba kuhani. Kweli nilifika hapa siku hiyo na baba kuhani akanichagua kwenye umati wa watu na kuniita mbele, akanipa chupa ya maji, akanambia uimeze kwa madakika ukirudishie hiyo chupa. Na kweli sikuamini kwa sababu nusu glasi ya maji. Huko niko kimatembezi.
Uko kimatembezi. Yesu amekuleta ufunguliwe. Mtoto wako wa kwanza yuko wapi?
Yuko nyumbani. Nimemwacha Bukoba.
Unataka Yesu amfungue kwenye nini?
Ni mambo yote tu yanayomkera.
Yanayomkera. Mambo gani?
Matatizo atakayokuwa nayo yeye binafsi.
Matatizo yaliyo kwake ndio yanayokufuatilia na kwako. Huyu mtoto ni uzao, lakini baraka na mema yanatoka kwenye mikono yako. Sawa?
Sawa.
Nini hitaji lako? Unataka Yesu akutendee nini? Hitaji lako ni nini mbele za Mungu?
Mimi mwenyewe naumwa. Naomba nipone ugonjwa nilionao. Siku nyingi nasumbuliwa na kifua, kumeza kwangu inakuwa shida, kila kitu hakipiti kifuani. Nasikia maumivu sana kama moto.
Kitu hakipiti kwenye kifua.
Hata saa nyingine na maji hayapiti kabisa, nasikia maumivu makali mno. Chakula chochote kukila inakuwa shida sana. Nilikuwa nikinywa zaidi ya masaa mawili hayapiti, hayakubaliki kupita.
Glasi ya maji nusu, sema nusu ya glasi ya maji.
Nusu ya glasi ya maji.
Anakunywa masaa mangapi?
Mawili.
Na bado Alipokuja maombi nilimpa maji ya uzima na amani chupa lita
haipiti. moja.
Endelea.
Kwa kweli maji hayo hayakuchukua dakika mbili, yalikuwa yameisha kwenye hiyo chupa.
Usipige makofi kama mchawi, piga makofi kama jeshi la Yesu wewe. Hebu ongeza makofi tena kwa utukufu wa Yesu. Ulipewa mikono umshangilie Yesu, sema amen. Endelea.
Kwa kweli na mimi sikuamini kama ni mimi nimekunywa hayo maji kweli. Hatimaye nirudi nyumbani jioni, nikawa nimekula chakula kinashuka, lakini nikiogopa kwamba lazima nitaumia mwili.
Kwa hiyo ukawa unakula chakula mwenyewe mpaka unaogopa unawezaje kula?
Najiogopa mimi mwenyewe.
Yaani wewe mwenyewe unajiogopa.
Baadaye nikarudi hapa, baba kuhani akaniambia nitakuja hapa nitakuombea ndani ya wiki moja na kila kitu kitaisha.
Amina.
Mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, ninameza kila kitu kinapita kwa uzuri.
Ay, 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 ay. Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.